Tanzania ni sisi mmetufanyia hivyo, mmetuchukulia Boniface Mwangi mkatuwekea kwa pikipiki nduthi kutoka huko mahali ametoka mpaka, yani hamwezi lipa air tickets arudishwe na ndege, mnakuja kumtupa Ukunda, eh? Amko serious, amko serious. Mnajua hiyo ni national treasure. What is wrong with you guys? You will hear from us. Mutasikia kutoka kwetu hivi karibuni. Unatutesea Boniface Mwangi. Unajua huyo ni national treasure. Look at these guys. Nimejam na nyinyi tu sana.
Mwanaharakati wa Kitanzania Maria Sarungi alivyotekwa nyara mwaka jana humu nchini Kenya, tulihisi ni kama kwamba si haki. Tulienda kwenye mitandao ya Twitter, kwenye mtandao wa TikTok, tukawa wakali kidogo mpaka masaa machache baadaye akaachiliwa. Kwa mukhtasari tu, nakuja kugundua kuwa mwanaharakati wa Kikenya aliyetekwa nyara Tanzania aliumizwa, alifumbwa macho na kufanyiwa vijisarakasi sarakasi vya kihivi hivi. Kwa Kikenya nitasemaje? Kaende kaende. And trust you me, that will get very practical. If you can't figure that out, this is for Tanzanians. Ask your president.
Tanzania wameachilia Boniface Mwangi and we are happy about it. He's back in our country safe and sound, and we say it's a good thing. But we want to give warning to Tanzania. You know, mumehumiliate Martha Karua, mkahumiliate civil right activist, mkaona sisi tumenyamaza. But ile kitu hamjui watu wa Tanzania, sisi tunaweza wa colonize. Tukitaka kusongesha hizo border zifike mpaka Tanzania zikuja hapa Kenya, tunaweza. Tukitaka tunaweza weza hata tuwapatie mpaka rais wetu, tunaweza. Lakini mmesucceed kwa kuhumiliate wa Kenya, especially mtu kama Martha Karua, former Chief Justice Willy Mutunga. Si eti kwa sababu mko na nguvu, si kwa sababu mko na uwezo, ni kwa sababu our regime, our government is supporting you. Because unajua hapa East Africa, it's only in Kenya that we don't have that dictatorial government. So our regime is not happy about it. Wanataka pia watukalie. Lakini tukataka kuambia Tanzania, tunaona mna complain kwa kitu kidogo ati Twitter yenu imehackiwa. My friend, hiyo ni vitu vidogo sana hapa Kenya. Wewe unacheza na watu wanaingia bunge, watu wanaingia where laws are being made. Sasa nyinyi mnataka kutuambia Tanzania ni nini? Na tunataka kuambia rais wa Tanzania, Samia Suluhu, you will not live there forever. And number two, this regime will not be here forever. The regime that is protecting you, you will not be here forever. And we shall remind you one day that you humiliated our Kenyans. You humiliated our people. You detained them and you deported them. Time is coming that you shall bow down to us and tell us that Kenyans sio watu wa kuchezea. Hivyo vitu umefanyia wa Kenya, siku inakuja huu rais ambao tuko naye na kusupport atatoka, na siku itakuja tutakukumbusha na tutawakumbusha wa Tanzania venye mmefanyia wa Kenya. And we want to tell these people that in our East African society, how we live, it's just borders, but we are one. The tribes are one, everything is one, culture and everything. So Samia Suluhu, usitake tuingilie mambo ya Kitanzania ukitumia mambo ya boda hii ya kusema ati ni Tanzania na Kenya sijui nini.
Hey guys, yani Wakenya tunakuanga in our own, most of the time tunakuanga in our own. Yani kuna activist huyu Boniface amepotea, na unakumbuka kulingana na jumuiya ya East Africa ni free, tuko na hiyo free movement, na unaona akina Martha Karua walideportiwa, so government inasema itapeana hii report, that is Mudavadi akasema atapeana report ya well-being ya Boniface. But now in Senate unaona Cherargei amesema ya kwamba Suluhu anafanya kazi mzuri na anasaidia UDA, yani anasaidia e-government kufinyafinya hawa ma activists cause wamesumbua Kenya na sasa wanasumbua Tanzania, a peaceful country. So Suluhu is doing a good job, a good job na anasaidia hii government sana. That shows That this government knows what is going on and they know even where Boniface is. 'Cause ka Kenyans wanatafuta Boniface and na wao wako busy wakisema Suluhu is doing well, then what does that mean? What does that mean? So government too, you just need to give us a comprehensive information about well-being of Boniface. Hiya. Woo!
I made a video yesterday prohibiting any African or any Kenyan from physically going to Tanzania to try and appear like you are influencing or want to influence things that are happening there. You will be jailed. Don't do that. But I didn't prohibit anyone from advising Tanzanians. Okay. For those who don't know, the current strongest candidate, who is the opposition leader, is in prison and is being charged with treason, a crime that is punishable by death. And so I don't want to be the one to comment, but I want you to advise Tanzanians. Soon I'll be asking the world to advise Kenyans because we also have our situation. And we also need to advise other countries too. So what can you tell Tanzanians? You can just put it on the chat. Make it clean.
Leo ningependa kumwongelesha Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, ningependa kutuma salamu zangu za heshima. Ninatoa taarifa hii kwa moyo mzito, lakini kwa heshima kuu wa uongozi wako na kuwasilisha wasiwasi mkubwa kuhusu kushikiliwa kwa siri kwa Boniface Mwangi wa Kenya na Agatha Atuhaire wa Uganda, watetezi mashuhuri wa haki za binadamu na sauti muhimu za demokrasia katika eneo letu la Afrika Mashariki. Watu hawa wawili wamejitolea maisha ya kutetea utu, uwajibikaji na haki ya wananchi kusema kweli kwa wanaotawala. Kukamatwa kwao Tanzania ghafla na kuzuiliwa bila mawasiliano ya kisheria au ya kifamilia ni uvunjaji wa haki zao za msingi nchini sheria ya Tanzania, Kenya na mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu ambayo Tanzania imeridhia. Hakuna taifa linalodhamini haki na uwazi linalopaswa kuwazuia raia gizani. Kama majirani, Kenya na Tanzania tuna historia pana inayozidi siasa. Tuna undugu wa pamoja na tamaduni kutoka lugha ya Kiswahili, ikiwapo ndugu wa damu kupitia ndoa za jamii zetu. Tuna umoja wa kihistoria na kupigania uhuru, hasa wakati wa harakati za ukombozi na changamoto za ukoloni. Ikumbukwe, Rais mwanzilishi wa Tanzania Mwalimu Julius Nyerere alichangia pakubwa katika ukombozi wa Kenya. Tatu, tuna Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo Kenya na Tanzania ni waanzilishi na tumeshirikiana kwa miradi mbalimbali. Mama, ikumbukwe kwamba wananchi wa Tanzania wakitaka elimu ya hali ya juu wanakuja Kenya. Wakitaka afya ya hali ya juu wanakuja Kenya. Na vile vile Wakenya wakitaka lishe kwa bei nafuu wanaenda Tanzania. Wakitaka madini ya hali ya juu wanaenda Tanzania. Mama, wananchi wetu wanatarajia sio tu ushirikiano wa kiuchumi na uongozi, bali pia mshikamano wa kweli na wa kulinda haki za binadamu za kisheria na misingi ya kidemokrasia. Mheshimiwa Rais, huu ni wakati wa kuthibitisha kuwa Tanzania inasimama kama taa ya uongozi wa kweli katika Afrika yetu na inaheshimu utaratibu wa sheria, uhuru wa kujieleza na haki kwa wote. Kuwashikilia Boniface na Agatha kwa siri kunatia doa maadili haya. Na isitoshe, kunahatarisha moyo wa mshikamano uliopo kati ya mataifa yetu. Mama, kwa unyenyekevu na matumaini, leo hii nakuomba usikubali kuvutwa na michezo ya kisiasa, bali uhakikishe kuachiliwa kwao mara moja, au angalau wapate huduma za kisheria, mawasiliano ya familia zao na msaada wa kibalozi. Nikimalizia, uongozi wa kweli unapojaribiwa si wakati wa amani, bali katika ujasiri wa kutetea misingi ya haki, hasa pale ambapo ni vigumu kufanya hivyo.
Mama, leo hii uko na jukumu la kuweka kumbukumbu ya hekima. Hakikisha wakati huu unakumbukwa kwa diplomasia na sio kwa mgawanyiko. Wakati huu ubaki wa uhuru na wala sio wa hofu. Na zaidi, hakikisha hujatumika kulipiza kisasi kupitia wanasiasa. Kwa heshima kuu na matumaini ya mshikamano mpya, ni mimi wako Mkenya Daima. Asante.